Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kanuni zake na ticha niko kwenye microphone kwa ajili ya kukuelekeza kanuni za michezo Tanzania, Afrika na ulimwenguni kote kwa ujumla wake. Yapo mengi ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangalia jioni ya leo. Kombe la shirikisho, michezo mbalimbali imefanyika hii leo. Muda si mrefu Simba ametoka kupata ushindi wa goli moja pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Matokeo ya michezo mingine tutakwenda kujuza hapa, lakini Tanzania Prison waingia mkataba na Vunja Bei wa vifaa vya michezo hii leo. Ni mkataba una thamani ya kiasi gani tutakwenda kukujuza, lakini pia kunayo taarifa kuhusiana na ile project ya Seed ambayo imezinduliwa rasmi hii leo hapa jijini Dar es Salaam. BMT yaomba wadau kujitokeza kuchukua fomu kwenye chaguzi mbalimbali ambazo zinakwenda kufanyika mwezi huu wa Disemba. Hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo tutakwenda kujuza siku ya leo, bila kusahau kule Dodoma michuano ya TUSA imezinduliwa rasmi hii leo. Kimataifa kuna mechi mbalimbali ambazo zinachezwa usiku huu, lakini kuna zile ambazo zimeahirishwa kutokana na kasi ya corona kurejea tena mwezi huu. Tutakwenda kuiangalia yote kwa pamoja. Mimi ni Mkazuzu, nipo na Farhani Kiam pamoja naye Privadinho Mwikapo, ambapo hii leo imeendelea kwa takribani michezo saba kwa mujibu wa ratiba, na tumeshuhudia timu kadhaa zikifanikiwa kusonga hatua inayofuata, ama tunasema kusonga mbele. Hii ilikuwa ni mzunguko wa tatu wa michuano hiyo. Tuanzie na kule Mbeya, ambapo Mbeya Kwanza wao walikuwa wanawakaribisha Mwadui FC na jirani Mtembezi ameshuhudia mtanange huo dhidi ya Mwadui ya ushindi wa goli 1-0. Mchezo mingine ilikuwa ni pale Dodoma, ambapo Dodoma Jiji wao wameshinda magoli 2-0 dhidi ya Pan Afrika, magoli ya Cleophas Mkandala pamoja na Eric Nkosi, yote yakipatikana dakika zile 10 za mwisho, dakika ya 86 na dakika ya mwisho kabisa tunasema yani 90 plus, yakatosha kuwafanya Dodoma Jiji kusonga hatua inayofuata. Lakini pale Tanga Coastal Union pia wao walishinda ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya walipata ushindi wa magoli 2-0 pia dhidi ya Fountain Gate, wakati Namungo wao wakatoshana nguvu dakika 90 ya goli 1-1 na Mashujaa, na kwenye mikwaju ya penalty Namungo wakasonga mbele kwa ushindi wa penalti 7-6. Mchezo ambao umemalizika hivi punde, Simba na wenyewe pia wamefanikiwa kusonga mbele baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Goli la Kibu Dennis kipindi cha kwanza linapeleka Simba hatua inayofuata.
Yeah, game ya Simba na JKT, game za mtoano ama hizi za FA mara zote zinakuwa za surprise sana mkazo. Mechi ambazo unatakiwa kucheza ukiwa na tahadhari kubwa, mechi ambazo hazikupi nafasi ya kujiuliza sana. Simba wamepata matokeo, lakini kuna kitu kizuri sana ambacho wameondoka nacho kwenye mchezo, kwa maana ya kwamba taking point ya Peter Banda, mchezaji ambaye anakuja vizuri, confidence inaanza kuja, morali inakuwa juu, lakini pia mtazame Saido Kanut, kuna kitu ambacho naye pia amekionyesha kwenye mchezo kiasi ambacho confidence inazidi kupatikana. Pape Ousmane Sakho pia, wote wameonyesha kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nafikiri hii ndio faida kubwa ya kuwa na michuano ya ziada ambayo unapata nafasi kwa wachezaji kudemonstrate zile talent ambazo wamekuwa nazo. Na talking point kwangu mimi, man of the match, naendelea kumtazama sana Saido Kanut. Unajua Kanut kuelekea ile dabi ya Simba na Yanga, kocha Pablo katika analysis yote ambayo alifanya akagundua kwamba Young Africans approach ambayo wameitumia ni ile ambayo alitumia Jwaneng Galaxy. Wanakaa chini katika eneo, unawavuta Simba, wanakuja, unapiga counter, unafika kwenye lango lao. Walikuwa wanahitaji situation one on one wapate matokeo. Kwa hiyo Simba ilikuwa inajitahidi wakati hawana mpira ni kuukunja uwanja uwe kama ngumi, space iwe ndogo sana, na ndio maana hata ile game Faisal hakuwa katika ubora mkubwa. Sasa nani ambaye alikuwa ana manipulate kitu ambacho mwalimu anakihitaji? Ni huyu Saido Kanute ambaye leo pia ameendelea kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anamtuma kukifanya.
Long balls to the channel, yeye anakuwa anasimama katikati. One on one inakosekana kwa sababu anakuwa katikati ya mstari kati yake yeye na potential player ambaye atakuwa anaupokea mpira.